Mahelmet.
Bwana, hiki ni kikosi hatari ambacho kinaenda kuangamiza pale kwa Mkapa Lupaso pale. Nambari 1 golini atakuwa Djigui Diarra, namba 2 ubavu wa namba 2 huko atakuwepo mtu mzima kama Juma Shabani. Namba 3 atacheza Yasini Mustafa, namba 4 atakuja kukaa Bakari Nondo Mwamnyeto, 5 Dickson Job, 6 Yannick Bangala, 7 kule pembeni kabisa 7 tutamtupa Jose Tuka Pele, Jesus Moloko. Namba 8 hapa tutamweka kidogo Aucho atoke benchi, tutamweka Salum Abubakar Shwaboy. 9 Fiston Mayele, 10 tunamweka namba 10 tunamweka Saido Ntibazonkiza, 11 anamaliza Faridi Musa. Hiyo haina ubishi.
Kwa hapo Salum Abubakar Shwaboy yupo.
Yaani hapo Shwaboy namba 8 anacheza, namba 8, 9 Fiston Mayele, 10 tunamweka zetu, hata Faridi anacheza namba 10, 11 Aucho si ndio hivyo, Aucho anatoka benchi.
Namba 8 anacheza. Aucho. Toka benchi.
Aucho anatokea benchi, yani namba 8 anaenda kucheza Shwaboy kwa sababu Aucho ametoka kwenye majeruhi. Namba 9 anacheza Fiston Mayele, 10 Faridi Musa, 11 Saido Ntibazonkiza. Hapo tumeangamiza kabisa.
Hapo mmemaliza kila kitu.
Kila kitu kimekaa fresh.
Kitu gani ambacho mnajivunia sana Yanga kuongoza ligi msimu huu, lakini mnakuwa kama mmeogopi dabi? Kuna historia ambazo zinasemaga kwamba kwenye dabi timu moja ikiwa bora sana alafu nyingine ikiwa kama kawaida au ikiwa imepoteza matumaini ya ubingwa au ipo katika harakati za mwisho mwisho zile, huaga kuna asilimia kubwa ambaye anajiamini sana akafungwa.
Sasa mimi kwanza naomba nikujibu hapo kwenye swala ambalo unazungumzia kwamba kwenye dabi timu moja ikiwa bora sana, moja ikiwa ipo bora, kwamba hii ambayo ipo bora inaenda kuchukua matokeo. Hiyo ipo upande mmoja tu wa Yanga Afrika. Yanga Afrika anapokuwa yeye haipo bora, Simba akiwa yuko bora, sisi waga tunachukua matokeo kwao, lakini sisi tunapokuwa tuko bora, wao wanakuwa wako bora. Hawajawahi kuchukua matokeo kwetu. Naizungumzia Yanga ya Manja ambayo imepita ya msimu mitatu mfululizo. Huwa tulikuwa tunawapiga nje ndani, wao tena wako wabovu, sisi tuko moto fire. Hapa misimu minne ambayo wamekuja kuchukua wao, si bado tunaendelea kuwapiga. Kwa hiyo hizo takwimu ambazo wananipigia wewe za kuniambia kwamba sijui timu inapokuwa mbovu kwamba huyu anapata matokeo, huyu hapana. Simba hawajawahi kupata matokeo kwetu sisi tukiwa tuko wabovu, wao tukiwa tuko bora kwenye ubora wetu. Hasa sasa hivi tupo kwenye ubora wetu. Nadhani Yanga Afrika ndio timu pekee duniani kote ambayo bado haijapoteza mchezo. Yaani dunia yote ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba. Mpaka hapo tunapozungumzia kwamba Young Africans ndio timu ambayo haijapoteza mchezo aina yote.
Juzi mmefikisha mwaka,
Kipi ambacho Yanga kinawapa kiburi? Kwanza ukitoa takwimu ambazo za kwenye ligi mpaka hapa tulipo tunapozungumzia, Yanga ndio timu pekee ambayo imeruhusu magoli machache. Yanga ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi. Yanga ndio timu pekee ambayo ina safu ya viungo mzuri kuliko timu aina yoyote. Yanga sidhani kama nikikupigia hapa mahesabu ukianza kuwataja hao wafungaji sijui utamtaja Feitoto, si mimi hata mpaka nasahau magoli ambayo wachezaji waga wamefunga ni mengi mengi mpaka hapo tulipofikia. Kwa hiyo ukiburi huu tunaopata sisi ni kutokana na timu yetu kuwa bora ndani ya ligi. Sioni kwamba Simba akija kutoboa hapo Jumapili.
mtaujaza nafasi yenu, mtaijaza ile vizuri.
Yaani issue ya kuzungumzia kwamba kuijaza hiyo nafasi yetu, sisi tunataka pointi 3 za Simba hizi zituhakikishie, tuendelee kutafuta mechi 3 4 ambayo Mbeya Kwanza atakuja hapa, Kaskosei tutamfuata biashara, yaani mpaka ikifikia mechi ambayo tunakuja kwenda kucheza
Na mkitoka na Simba mnaenda kucheza na Ruvu Kigoma, alafu mtacheza na Tanzania Prisons na Mbeya Kwanza.
tunasafiri kuelekea Kigoma Prison na Mbeya Kwanza. Nadhani mpaka tunapofika kwenye mechi ya Mbeya Kwanza tayari Yanga Afrika tayari atakuwa, sababu TFF wapo kwenye mpango wa kubadilisha lile jina. Sababu juzi ndugu yangu mzee Utopo aliongea na Wes Karia, sasa hivi wako kwenye utaratibu wa kubadilisha lile jina pale, kuweka jina kwamba is champion Young Africans, ndio hivyo? Ndio wako kwenye harakati hizo. Kwa hiyo na mimi kuelekea dabi nimetoa ahadi. Mimi nina kila changu ambacho mimi mwenyewe najua jinsi nilivyokipata, umeelewa? Hichi kila changu nataka uwafikishie mashabiki wa Simba. Hiki kila changu kinahusu kwenye mashabiki 100 tu. Yaani wasivuke zaidi hapo, kwa sababu wakivuka zaidi hapo nitakuwa sina uwezo. Hiki kila changu kidogo ambacho ninacho, nawaambia mashabiki wa Simba, hii jeuri niliyokuwa nayo naongea sababu najua mwezi kuipata. Jumamosi Simba wakitufunga, endapo Simba wakabahatika kutufunga sisi, nataka kila shabiki wa Simba kwenye mashabiki 100 ambao nimewasema hapa anidai shilingi 10,000. Mashabiki wawe 100 tu, ndio uwezo wangu ambao ninao. Kila shabiki wa Simba, yani wakiweza kutufunga sisi Simba, kila shabiki wa Simba ni dai shilingi 10,000 na ni hapa na promotion pia. Siwezi kuacha hivi, endapo kama watanao watambulia sare, wanidai shilingi 5,000. Mashabiki wawe 100 tu, wasizidi hapo. Hiyo ni promotion nimetoa, nimeona siwezi kuacha hivi, endapo kama mtambulia na sare, kila shabiki wa Simba mmoja anidai shilingi 5,000. Kwa hiyo ndugu yangu hapa nini unaitwa Active Media wako hewani, nadhani hilo watawafikishieni hilo kwamba kuna fursa hapa ambayo mimi hiki kidogo nilichokuwa nacho nimeamua nigawane na ndugu zangu, ingawa najua mwezi ukipata. Kwa hiyo fursa ni hiyo namba nazungumza.
Haina noma bwana, tumalize na mzee wa Njiwa bwana, aje hapa. Mimi mara kwanza kukuona ulikuwa unausha njiwa, ilikuwa nani? Ilikuwa mechi na Mtibwa.
Naam, naam.
Manungu.
Ni kweli Manungu na
Manungu. Hiyo njiwa vipi, unaona unasafiri naye au?
Ni kweli umesema kwamba mara ya kwanza uliniona Manungu, lakini ule njiwa kasharuka katika mikoa yote kadha wa kadha. Baada ya Manungu alienda Mwanza, baada ya Mwanza tukarudi hapa. Pala pala asharuka Mbeya, toka kipindi kile tunacheza na Mbeya kwanza, kasharuka sana. Yule bwana njiwa bwana, mimi nakaaga naye. Umeona? Njiwa nakaaga naye na vitu kadha wa kadha, ni kuna mambo kwa sababu sisi tunamtumia kwenye masuala ya kutabiri. Tukiwepo tunaongoza jopo letu na mwenyekiti wetu Mudi Maelementi. Kwa sababu yule ndo anakuwa anajua, yani kwamba tukinalika hata kabla tujatoka kama hivi tunakaa tunaangalia vipi njiwa katabiri vipi anatupa matokeo. Kwa hiyo ndo hivyo yeah.
Kwa hiyo yule kwenye dabi anatabiri lini? Kesho au?
Yule dabi kashamaliza mpaka sasa hivi zimesimama chuma mbili, hawezi wakapindua.
Chuma mbili.
Chuma mbili zimesimama, hawezi wakapindua, wafanye wafanyavyo, haiwezekani wakachomoa. Umeona? Alafu kitu kingine sisi yani kinachotufanya mimi pale mpaka juzi nilikuwa nasikitika sana, nilikuwa na mwenyekiti wetu hapa na rafiki yangu. Umeona? Kanawambiaje? Eh bwana, hawa watu wameshatutia aibu kule, walienda kule wakafanya vitu wanafanya, mara wamewasha moto, mara wamefanyaje, wametutia aibu. Umeona? Yale wamefanya waliyofanya, lakini sasa sisi hasira yetu sisi tunataka kwenda kuilipiza hiyo siku ya tarehe 30, tunataka tuwatandike, ndio hasira yetu kidogo tutakuwa tumepungua.
Bwana, mimi niwashukuru sana. Nyie ndo watu wa kwanza kuja kufanya interview kwenye ofisi yetu hapa.
Yeah.
Nyingi sana tunafanya tu nje, lakini haya ndo makao makuu ya ofisi yetu za Active Media. Na nyie ndo wa kwanza kufanya interview na Active Media katika ofisi hapa. Hongereni kwanza.
Kwamba sisi tumeifungua hii na tutakuja leo tunaelekea kwenye mechi ya watani zetu Simbilisi. Kwa hiyo tutakuja kuifunga baada ya kumgaragaza, tutakuja na shangwe za kufa mtu siku ya Juma ngapi? Jumatatu. Si ndio hivyo ndugu zanguni? Bana, tulivyokuja kama hivi mzee wa Njiwa pamoja na mzee wa Mahelmenti, tutakuja siku ya Jumatatu kuja tukishangilia kwamba jamani, mmeona mwenye pile chupile chupile tushamgaragaza au vipi ndugu zanguni?
Hivyo hivyo.
Mechi imeshaisha ile ndugu yangu. Lazima ofe.
Mimi niwashukuru sana.
Bana poa, ila noma.
Bwana, nilikuwa na mzee wa Utopolo, mzee wa Maelement, lakini pia nilikuwa na mzee wa Njiwa. Tumekuja hapa, wamekuja ofisi ya Active Media, tumefanya exclusive nzuri kabisa. Na wamezungumzia kuhusiana na matokeo wakisema kwa mpaka sasa hivi Njiwa kashatabiri chuma mbili, Simba anakufa kwa Mkapa. Aprili 30 tunasubiria dabi saa 11 kamili za jioni. Nilikopo nao hapa tumepiga story nyingi sana. Jina langu naitwa Amani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Instagram anajulikana kwa jina la Ndimbo Amani, lakini Dismas Hilal yeye ndo alikuwa anafanya wakiki wote wa kamera, picha kali kabisa. Instagram anapatikana kwa jina la Kizi Wanda. Bwana, hiyo style ya Maele.
Hey! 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 Oh!